Kupitia eneo la pili la nafsi ambalo ni utashi. Naomba tuseme utashi. Nilisema nafsi inaundwa na vitu vitatu. Cha kwanza ni mawazo au fikra au akili. Cha pili ni utashi na cha tatu ni hisia. Naomba tuseme mawazo. Naomba useme utashi. Naomba useme hisia. Haya maeneo matatu yanaunda nafsi ya mtu. Na leo tuko kwenye eneo la utashi. Namna gani Mungu anawasiliana nasi kupitia utashi wetu? Utashi ni nini? Kwa lugha rahisi ni matakwa. Vitu gani unataka? Waingereza wanasema will. Kingine ambacho kinazungumzwa kama utashi kwenye Biblia ni mapenzi. Unaposema mapenzi ya Mungu, maana yake ni utashi wa Mungu. Ni nini kile ambacho Mungu anataka kifanyike? Mapenzi yako ni utashi wako. Unataka nini kifanyike? Na nilisema kwenye utashi ndiko panapojengeka ndoto za maisha ya mtu. Unataka ufike wapi maishani? Unataka usome mpaka wapi? Unataka ufanye kazi gani? Unataka ufanye biashara gani? Unataka ukamilishe mambo gani ndani ya miaka mitano hii au miwili au mmoja? Utashi. Hapo ndipo panapojengeka ndoto za mtu. Njia ya kwanza ambayo Mungu huitumia kuwasiliana nasi, kusema nasi kupitia utashi ni njia ya mzigo wa ndani. Naomba useme mzigo wa ndani. Sema kwa afya kabisa, mzigo wa ndani. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu huitumia njia ya kuweka mzigo wa ndani kwenye utashi wa mtu ili kumjulisha mtu mhusika jambo analotaka alifahamu au alifanye. Mzigo huu wa ndani huambatana na msukumo wa ndani. Yaani Mungu atakupa kutaka kufanya. Hujawahi kuona mtu anatoa kiwanja huku analia, anasema yani nisipokitoa sisikii amani, nasukumwa. Mungu amempa kutaka kufanya. Alikuwa hajapanga, lakini anasikia kusukumwa kufanya. Mungu anataka kurudisha ile ya mtu mmoja mmoja kusikia ndani. Mungu mwenyewe aseme na moyo wako. Hebu nisikie amina mahali hapa. Nakumbuka kipindi kile sisi ndo tunainuka vijana kanisani, tulikuwa ni wito ulikuwa sio wa kutafuta. Sasa hivi kutuma mtu kwenda kufungua tawi sehemu mpaka mtafute. Kipindi kile ilikuwa tunasumbua wachungaji. Nasikia, yani walikuwa na kazi ya kututuliza, tulieni, tulieni. Sasa na wenyewe wakapitiliza, wakatutuliza mpaka tukapoa moja kwa moja. Utashi. Hebu sema utashi. Yaani mpaka ilifikia wakati mpaka wachungaji wakasema, jamani, hakuna kazi zingine isipokuwa ni kuchunga tu. Yaani ilikuwa ni fire. Unamkuta tu mtu asubuhi anafagia mwenyewe kanisani eneo lote bila kutumwa na mtu. Safisha, ondoa buibui bila kuambiwa na mtu. Lakini siku hizi mpaka mchungaji aweke msisitizo. Wamama wa mtaa fulani mnatuangusha. Wanaitikia wawili. Hebu sema utashi. Mungu anataka arudishe hiyo. Na tukifika level ya kurudisha hiyo, tumerudi kwenye misingi yetu ya Upentekoste. Mbona amina yako mbaya hivyo? Hebu sema amina yenye afya. Mungu ataweka ndani yako mzigo kuona unafika mahali fulani. Unakuwa na mzigo wa kufanya kitu fulani, kufanya huduma fulani, kusaidia mtu fulani. Unasikia mzigo wa kuombea, kubeba jambo fulani kwenye maombi. Sio siri, Siku hizi ukiwaambia watu niombeeni, tutakuombea, lakini ni wachache mno wanaoomba. Ni wachache mno wanaoomba. Mara nyingi pia Mungu ametumia njia hii kumtambulisha mtu huduma yake. Utajuaje huduma ulionayo? Angalia unatamani kufanya nini, unasukumwa ndani kufanya nini. Ni Roho Mtakatifu anakujulisha huduma yako. Haleluya. Kabisa, hiyo ndio huduma yako. Kwa sababu gani? Huduma yeyote usipokuwa na mzigo nayo, yenyewe ndio itageuka kuwa mzigo kwako. Kama unanielewa sema amina. Usipokuwa na mzigo na utumishi ulionao, ule utumishi utageuka kongwa, mzigo kwako. Usipokuwa na mzigo na mwenzi wako, atageuka kuwa mzigo kwako. Usipokuwa na mzigo na watoto wako, watageuka kuwa mizigo kwako. Na epuka kufanya mambo kwa kuiga au kufuata mkumbo, maana wale wanaoyafanya wana mzigo nayo. Wewe ukijipeleka na hauna mzigo nayo, mambo hayo yatakuwa mzigo kwako na yatakuchelewesha kufika unakoenda. Tambua kile Mungu ameweka ndani yako, kile ulicho na mzigo nacho, shikamana nacho. Mara zingine utasikia mzigo, msukumo, shauku ya kutaka kuelewa juu ya kweli fulani au jambo fulani la kiroho. Itakusumbua sana, au kuelewa kwa upana juu ya huduma fulani. Utakuwa na maswali mengi juu ya eneo fulani. Ukiona hivyo, wakati mwingine ni Mungu anaweka hiyo ndani yako kwa lengo la kukuandaa ili uje kuwa msaada kwa watu wengine katika eneo hilo ambalo unasikia mzigo. Unaweza kuwa na mzigo unauona ni kama jambo la kijinga, kumbe kuna maelfu ya watu unaenda kuwanufaisha ukitii mzigo Mungu ameweka ndani yako. Unaweza ukapuuzia mzigo aliyoweka Mungu ndani yako, kumbe nyuma unaathiri wengi sana ambao wangenufaika na hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usidharau mzigo Mungu anaweka ndani yako. Narudia tena, usidharau mzigo Mungu anaweka ndani yako. Unasikia kuamka usiku kuomba, una mzigo wa kuomba usiku, usidharau. Huwezi jua kwa maombi yako unaokoa wangapi ambao walikuwa wanavamiwa na nguvu za giza usiku. Huwezi jua. Usidharau mzigo Mungu anaweka ndani yako. Kuna wale watu umelala usiku, ghafla unashangaa kama mtu amekuamsha pa, unaamka hujui umeamka kufanya nini, na unajaribu kutafuta usingizi kwa staili zote, usingizi hauji. Ni wakati wa kukandamiza maombi ya kunena kwa lugha mpya kama umejazwa Roho. Na kama haujajazwa Roho, ingia maombi ya kuvunja na kusambaratisha, maombi ya vita. Kuna kitu cha kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Hivi naongea na Wapentekoste mahali hapa? Nimesema naongea na Wapentekoste mahali hapa. Ukisikia mzigo wa kuombea mtumishi, omba. Ukisikia mzigo wa kuombea vijana kanisani, kuombea mabinti kanisani. Kuna watu wengine unalala usiku, unaonyeshwa shida ndani ya kanisa. Na unaamka unasikia mzigo. Alafu badala ya kuombea unaanza kutangaza matatizo ya watu kwa watu, unaifanya habari ya mjini. Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha pua yako. Mungu anataka uchukue mzigo uingie kwenye ulimwengu wa roho ushughulikie hilo tatizo.